Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kingine tena. Jina langu naitwa Mwalimu Ana kutoka Mjenge Mwanao, na saa hii tunaenda kufanya game fupi ama mchezo ambao unatusaidia kupima ufahamu wa Biblia. Tutaenda kujipanga katika makundi mawili kwa mfumo huu tuliokaa. Hili litakuwa kundi A, hili litakuwa kundi B. Tutakachofanya kundi A, nitachagua mtu mmoja atakaye chagua namba yoyote pale, alafu tutafunua hiyo namba, tutaona kitu kilichoko, tutajibu sasa na kilichoko kwenye hiyo namba. Naomba niwakaribishe kundi A, mmoja tu. Gift.
Mbili.
Namba 2. Ukiangalia hii picha unakumbuka nini kwenye Biblia? Unajifunza jambo gani? Kundi namba A tu, kundi A tu ndio watakaojibu. Akishindwa kundi A, mshirikiane hata kama mmekaa hivi mnakubaliana huyu ni Yakobo na Esau. Mnakataa? Huyu ni Yakobo na Esau. Elia, kwa nini huyu ni Yakobo na Esau? Naomba tuongeze speed. Tuna picha 10 pale. Tuna dakika 15 tu.
Maana aliumba
Ukiangalia picha ni kitu gani kilichokufanya useme huyu ni Yakobo na Esau? Huyu ni Yakobo na Esau, group members.
Yes.
Yes. Nataka kujua kwa nini umesema huyu ni Yakobo na Esau.
No.
Anayepika ni nani?
Esau. Esau.
1, 2, 3. Naomba Bi mwasaidie.
Mimi hapa naona Esau ndio yuko anaupika huyu, afu Yakobo ndio huyu mkubwa amebeba upinde na mishale.
Katika wale watoto wawili Esau na Yakobo.
Huyo aliyebeba upinde ni Esau na huyo anayepika ni Yakobo, kwa sababu Esau alikuwa na kazi za kuwindawinda na alikuwa na manyoya manyoya kama alivyochorwa hapo, lakini Yakobo alikuwa anapenda kusaidiana na mama yake kazi za mama yake za kimama mama.
Naelewa eh? Mnaona huyu mtu hivi vidude dude hivi? Ni vinyweleo. Huyu ni Esau, ni Yakobo. Kama mnakumbuka, Yakobo ili amdanganye babake vizuri kwamba ni Esau ilibidi aweke manyoya ya mwanambuzi. Huyu babake akipapasa hivi aone vinyweleo. Sawa eh? Yes. Kundi B, karibu. Ima. Namba ngapi? Tuchangamke, tuna dakika 15 tu na zimeshapungua tayari. Namba 1. Kama ni rahisi sana. Ehe, nani tunaanza? Glory.
Yesu aliposulubiwa Golgotha.
Misalaba iko mitatu. Naomba maelezo zaidi.
Yesu aliposulubiwa Golgotha, huo wa katikati ni Yesu, afu hiyo miwili ya pembeni, huo mmoja ni mwizi ambaye alisulubiwa na Yesu, ambaye na huo mwingine wa pembeni ni mfungwa.
Okay. Na wote mwenye kuongezea kingine.
Na katika misalaba hiyo, msalaba wa katikati ulikuwa wa Yesu. Ule msalaba wa kushoto ukawa na ule mtu alikuwa amesulubiwa katika msalaba wa kushoto, akawa anamwambia hivi Yesu, wewe si unajiita kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Basi shuka ujiokoe na utuokoe na sisi. Alafu yule aliyekuwa hapo amekaa katika msalaba wa kulia akawa anasema hivi, usiseme hivyo kwa sababu huyu ni mtu mwema, sisi hapa ndio ambaye tumetenda dhambi. Akamwambia, Yesu, naomba unikumbuke pindi utapofika kwa baba yako.
Amen. Namba ngapi? Aseke aliyechagua Lazaro.
Namba 5.
5. Jonathan.
Tuongeze spidi, tuongeze spidi. Samueli ni upi?
Huyo mdogo.
Alafu huyo wa mbele ni nani?
Kaini.
Kaini? Wewe una Jamani, kundi A. Hakuna mwenye jibu hata mwingine. Yaani mmemwachia mwenzenu peke yake. Mwingine.
Huyu mdogo ni Yesu. Alipokuwa mdogo aliwakimbia wazazi wake, akaenda katika hekalu, akaenda kuongea na wazee wa hekalu.
Okay. Huyu ni Samueli. Huyu ni kuhani Eli. Huyu ni Hana, mamake Samueli. Kama mnakumbuka jinsi alivyompata Samueli kwa maombi, alimpa Mungu nadhiri. Alimwahidi nini Mungu? Kama ukinipa mtoto anafanya nini?
Na
Hana alimwahidi Mungu nini?
atampeleka mtoto wake kanisani.
Ehe, atamtoa sadaka, yani atamtoa mtoto huyu kumtumikia Mungu maisha yake yote. Kwa hiyo ndo amemleta sasa hapa kwa kuhani Eli. B, namba ngapi?
Namba 9.
9. Wina.
Mtumwa wa Misri.
Mtumwa wa Misri. Amen. Kule Misri walikuwa wanatumikishwa na nani? Yule mfalme aliyekuwepo. Kwa anaitwa nani?
Mfalme Farao.
Farao. Nani alikuja kuwatoa utumwani hawa? Kina nani kwanza walikuwa utumwani? Kina nani walikuwa utumwani?
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Walikaa muda gani hapo utumwani?
Miaka 40.
Miaka mingapi?
7.
Mnabahatisha sasa. Miaka mingapi?
Mia, mia, mia.
Miaka mingapi?
300.
Nimeanza kuwapa na majibu.
400. 300. 400.
Miaka 400. Ni miaka 400?
Ndio.
Namba ngapi? Yaani leo atakayekosa, maana mtu tumemtaja sana humu ndani leo. Nani hajaongea huko sana? Kaijage.
Yona kumezwa katika tumbo la samaki.
Hapa ni ile merikebu ambayo amemtupa huyu, ni samaki anamsubiria kwa ajili ya kumeza, ampeleke kule alikokuwa anakimbia. Ehe. 3. Aya, semeni wote.
Nyoka ambaye alikwenda kumdanganya
Amen. Huyu ni nyoka. Hii ni nini? Nancy.
Namba 6.
Gift.
Simba Samson. Huyo ni simba aliyokutana na Samson.
Amen. Elia.
Kwenye Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba.
Amen. Mwingine?
Kwenye Adamu na Eva.
Amen. Namsaidia kwenye uumbaji. Mungu aliumba na wanyama wa mwituni, wa porini, simba. Brian.
Namba 7.
Namba 7. Doreen.
Uumbaji wa Mungu, Mungu aliumba mwezi, nyota, wanyama, mimea.
Amen. Ehe, kingine?
Kuna saba masuke, kuna nyota 11 na jua na mwezi. Sasa nimeelezea mkaanza kufurahia, si mlikuwa mnaona au imekuwaje? Ghafla mlikuwa mjaona? Au mlikuwa mjaelewa hizi ni nyota? Ni hizi ni vinini?
Tukajua ndege.
Ndege. Ima.
Hapo hao ng'ombe saba hao walikuwa ndio wale ng'ombe ambao Farao alitabiriwa na Yusufu, akaambiwa hao ng'ombe saba itakuwa ni miaka 7 ya njaa, na hapo misuke ndio itakuwa miaka 7 ya chakula. Hapo hizo nyota hizo pamoja na jua ndio Yusufu ataona atakuwa nyota zinamtumikia pamoja na jua.
Amen. Naomba niende na jibu lake liko humo humo. Hapa tulimaanisha, mnakumbuka Yusufu kabla ya kwenda, kabla hata ya kuuzwa na ndugu zake. Sasa mnakumbuka alikuwa anaota ndoto eh? Ehe, ndio sasa hizi ni mojawapo ya ndoto alizokuwa anaota. Mara kuna masuke saba, sijui mengine yakainama, ehe, akamuinamia. Na hapa ndo baba yake hadi mwenyewe sasa akachoka aliposema hii ndoto. Akasema nyota 11, jua na mwezi. Baba yake akasema, ina maana ndugu zako wote, si walikuwa 12. Ina maana ndugu zake 11, baba yake na mama yake wote watamuinamia yeye. Ndiyo. Yusufu na mandoto yake. Ehe. Nani hajaanza? Lazaro. Namba 10. Leo umetoka mtihani na mwalimu nini? Maana umefurahia. Umesema, ni nini? Leo yuko excited kujibu. Ngoja nimchague Queen. Yes.
Siku ya gharika wanyama wote waliingia katika safina, walikuwa wamechanganyika, kulikuwa kuna tembo, twiga na kobe na hata ndege wa angani.
Ndege wa angani na vinyoka hivi hapa. Ehe, kwa nini wawili wawili? Kwa nini wawili wawili? Sio sita au mmoja au watatu.
Kwa sababu anaweza akazaliana.
Mtihani umekuwa, game imekuwa rahisi sana. Glory.
Pale ambapo Yesu alikuwa na watu wengi katika mkutano, mtoto mmoja alileta samaki wawili na mikate mitano, akainua juu, akaiombea, vikawa vingi.
Amen. Wale watu wakashiba, vikabakia, wakakusanya na vikapu kadhaa. Amen.
Amen.
Haya, huo ndio mwisho. Naomba tujipigie makofi. Tujipigie mengine matatu tena. Amen. Mungu awabariki. Mnaona uzuri wa kusoma neno la Mungu? Ndio. Ukiona picha imeonyeshwa alafu network zimekata, ujue unahitaji kuendelea kusoma neno la Mungu, ujue kuna vitu vingi sana viko kwenye Biblia ambavyo tunajifunza. Sawa? Kwa hiyo huu mchezo utupe changamoto ya kuwa wasomaji wa neno. Sawa eh? Amen. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao tumejifunza kwa njia hii ya mchezo. Tunaomba uendelee kutupa kiu ya kupenda kusoma neno lako kila wakati, na neno lako tunavyolisoma, tunaomba damu yako ya thamani ililinda na kulitunza kwenye mioyo yetu, ili lituongoze katika maisha yetu, liwe taa litumulikie tunapokwenda. Katika jina la Yesu tupe na neema ya kuliweka hilo neno katika matendo. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Na huo ni mwisho wa kipindi chetu hiki cha kupima ufahamu wa Biblia. Mungu awabariki sana. Mlikuwa na mimi Mwalimu Ana kutoka Mjenge Mwanao. Amen.
Amen.